Kuna kanisa ya kuenda huko.
Yeah.
Unajua devil worshiper iko all over the whole world.
Mm. Mm.
Hata kuna wasirika wake wako huko. Si unasikia ni mganga na wako na makanisa.
Wanaenda church.
Sasa ni kanisa gani hiyo? Ni kanisa ya Mungu unaona? Waganga wanaendanga kanisa ya Mungu. Sasa hiyo yenye anaenda hizo unajua madevil na pesa yake anarudisha.
Mm. Ongea na
Sitaki mimi vitu za waganga na sitaki acheze na maisha ya msichana wangu.
mm. Mm.
Yeye achukuliwe hatua, hiyo pesa yake atapeleka huko magerezani.
Follow me on Instagram, Johncena Silver. Mambo vipi? Make sure umesubscribe na umeweka notification on.
Kwa hivyo hata uende wapi utanaswa baba.
Sasa bro ongea na yeye alafu niambie venye itakuwa.
Sasa acha niongee naye.
Ongea na yeye alafu niite.
Mm.
Unaweza niambia nikirudi.
Sawa.
Sawa. Sawa, asante.
Wah, Kate. Huyu Kate mbona ongee yeye? Huyu kijana unamuonaje? Huyu kijana unamuonaje?
Hapana, huyu kijana ni muaji.
Mm.
Na ukiona ikifika mahali alikuwa anataka kuua huyo msichana, achaanzia kwa huyu na huyu mganga achaanzia kwake.
Mm.
Unaona kila kitu kidogo anakimbia kwa mganga, kila kitu kidogo. Ni lini huyu kijana atakuja kumjua Mungu? Huyu kijana asa umiza wasichana wengi sana, pengine asa ua wasichana wengi sana, na asafanyia watu wengi sana mambo ya giza. Saa hii ni siku 40 imefika, inafaa achukulie hatua, na kama sio hiyo kamera ilikuwa inaonyesha vyote vile alikuwa anafanya, yeye hakukuwa anajua kama hiyo kamera nini.
Mm. Mm.
Ni siku yake ilikuwa imefika, kwa hivyo hakuna kutetea. Sasa wacha abebe msalaba, kila mtu abebe msalaba yake. Inabidi kijana abebe msalaba yake, vile alianza amalize. Chenye alipanda afune. Hakuna vile unataka afune kitu yenye hakupanda. Kwa hivyo mimi hakuna msamaha. Na pesa yake ni yake, sitaki pesa.
Eti akupee nusu milioni na gari.
Hata kama, hata kama ni bilioni na gari, hiyo sio kitu kwa maisha ya binadamu.
Mm. Lakini hapo pia
Mwili na maisha ya mtu inunuliwi.
mimi hapo siwezi kukwambia umsamehe saa hii. Acha msamehe ndani, ikiwa mkiwa mshafika ndani muongee ndani.
Ndio hiyo. Maisha ya binadamu sio nguo yenye unaenda kununua. Huyu msichana wangu hakuna mahali naweza enda nimnunulie. Angemuua ni hivyo ningepoteza. Lakini sababu hakumuua na anaendelea kumtibu, apande kwa ile alifuna.
Mm.
Simuachi na hakuna msamaha, nimekataa. Aende ndani.
Kate, unaweza ongea, unaweza ambia madhe nini? Nataka msamehe. Mm? Hutaki amsamehe. Ulikuwa unampenda, ulikuwa sema unampenda kabisa. Mm? Mkaenda mpaka kwa mganga. So alikulipia 20,000 na unasikia hata sikuwa najua. Mm? Nataka kulala. Si basi ulale hapo. Mm? Si ulale hapo kwa kiti. Uko sawa. Unaweza ambia nini madhe basi? Mm? Hataki kukuambia kitu.
Yeye ni mgonjwa, vyenye nimesema na vyenye nimeamua, wacha ikae hivyo.
Mm? Mm. Mm.
Yeye kijana ataenda ndani, apende asipende, ataenda ndani.
Mm.
Na kama yeye anasema anataka kuokoka, ataenda kukaa kwa gereza huko, magerezani huko, ataenda kuwa pasta, ataenda kuhubiri vile alikuwa anaua, vile alikuwa anaenda kwa mganga.
Mm.
Atasema wenye ameua, sababu saa hii hataki kusema.
Mm.
Dawa yenye asapea wasichana wa wenyewe, wenye ameua, wenye hajaua, wacha enda hubiri huko. Mungu atamsamea akiwa huko.
Juu hata gari ako nazo, hata kuna ingine iko na ni ya Kenya, number plate ya Kenya, iko na ya Uganda.
Hata akuwe nayo ikue, huyo kijana mambo yake si ya ukweli.
Nini? Subaru.
Si ulisikia anasema kuna kanisa ya kuenda huko?
Yeah.
Unajua devil worshiper iko all over the whole world.
Mm. Mm.
Hata kuna wasirika wake wako huko. Si unasikia ni mganga na wako na makanisa.
Wanaenda church.
Sasa ni kanisa gani hiyo? Ni kanisa ya Mungu unaona? Waganga wanaenda kanisa ya Mungu. Sasa hiyo yenye anaenda hizo, unajua madevil worshippers si ati ni maskini na kuanga, ni watu wako na pesa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo yeye vyenye ako na pesa, ako na gari na unasikia yeye astuki. Mimi mwenyewe akipeana pesa kama hiyo, si unasikia tu inasema mimi nakutaka.
Mm.
Na pesa yake anarudisha.
Bonge na
Sitaki mimi vitu za waganga.
mm.
Na sitaki acheze na maisha ya msichana wangu.
Mm.
Yeye achukuliwe hatua, hiyo pesa yake atapeleka huko magerezani. Gari zake si yako na watu wenye atapea. Hata hao madevil worshippers ni maagent yake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wacha kijana apande chenye amepanda afune hiyo.
Na Kate si unaweza mwambia kitu. Kate. Angalia madhe basi akuelezea akwambie. Akupe advice.
Kate, ile kitu nilikuwa nataka kukuambia msichana wangu ni vyenye hata nimeshindwa vyenye iko. Kaa macho kulingana na vile nakuona. Sijui ni njaa gani unakuanga nayo. Wewe tu bora umepewa kitu, ni kukunywa tu, ni kukunywa tu, ni kukula tu. Kwani tangu uzaliwe ndio tosheke hivi? Ni nini umekosa kukula? Ni nini umekosa kukunywa? Sasa wewe bora tu ukipata tu na mtu akikupea kitu unachukua tu. Unakula tu. Hata kama ni nini unakunywa tu. Hata mpaka hiyo soda yenye ilikuwa imefunguliwa, wewe ni lazima tu ukunywe.
Hiyo anakunywa.
Na hata unakatazwa usikii, unakunywa tu. Sasa unaona we mwenyewe ungekosa kukunywa ungekuwa hivi. Kwa hiyo makosa yenye iko nayo, mimi ukuje kuniambia shida uko nayo. Kama ni soda, tuone kama ni kreti 5 tutakuletea ukunywe. Tamaa iishe. Ama kama ni chakula useme ni chakula unakuanga na shida gani?
Nasema ni chakula gani anataka.
Kulingana kuliko tu kupoteza maisha yako juu ya chakula.
Na mm.
Tunakuonanga kila saa njaa, njaa. Ni nini unakosa?
Alikuwa anasema kuna wakati ulikuwa umemfukuza.
Kulingana na tabia yake mbaya.
Mm.
Lakini sasa kulingana na tabia yake mbaya nilimfukuza na akakuja akaomba msamaha.
Mm. Msamaha. Mm.
Na vile aliomba msamaha mimi nikasema wacha arudi. Na sasa saa hii tena kesi ameniletea ni hii. Sasa mwenyewe mimi nashindwa nitakaa na mtu juu hakuna kitu inakosa hapa kwao.
Mm.
Hata soda ichakosa. Sasa mimi mwenyewe msichana sielewi, hata kama imekosa ukiniambia siwezi kosa kukununulia.
Alafu watu walikuwa wananisumbua, wanamwambia aende Saudi Arabia. Aende kujitafutia.
Sasa kuenda ni sawa, lakini kulingana na vile saa ingine roho yake iko, unajua huko ni kwa nchi ya wenyewe, ni Waarabuni.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe kulingana ni msichana mwenye naelewa. Unajua saa ingine yeye kuna vyenye anakuanga na
Mm.
huko Uarabuni. Huyu ni mwenye unajua anaongea, ama saa ingine akubali makosa.
Mm.
Unaweza kumkubalia aende na atarudi akiwa kama maiti, sababu wale watu huwa wanaua. Sasa mimi nikasema wacha tu arudi nikae na yeye, abadilike, nimfundishe tabia, sababu tabia yake naelewa, saa ingine anakuanga stubborn, ndio aweze kurudisha kichwa, ndio aweze kujua maisha.
Mm. Mm.
Bado ni msichana hajajua maisha, ndio unaona hata anapewa sumu ajui anapewa sumu,
Mm. Anakunywa tu.
anakunywa tu. Sasa ni msichana hajajua maneno. Na pale Uarabuni huwa wanasikianga hiyo vitu ndio iko. Akiona kama muwezani, unawekewa sumu kwa chakula na unakufa.
Mm.
Sasa na unaona sasa si ndio hii imeenda kwa boyfriend yake. Sasa na akienda huko sasa si ndio atasimia kabisa.
Mm.
Kwa hivyo ndio nilikuwa naomba
Asiende ukaendi.
akae tu, avumilie na maisha ya hapa, ndio angalau akomee kiakili.
Mm.
Bado naendelea kumfundisha.
Mm. Alafu nilifungulia YouTube watu waweze kusubscribe kwa Kate wa Boxer. Wakisearch Kate wa Boxer wanamuona. Nilifungulia YouTube. Ndio naye watu wamsubscribe, wa watch video zake. Ifike time naye aanze kulipwa na YouTube.
Hiyo nayo naona mnafanya vizuri na hampelekani vibaya.
Mm. Mm. Ni ile tu yani mapenzi inamchanganya.
Nashukuru kwa hiyo. Na hiyo
Watu wako na pesa juu ama uliona gari ya DJ na pesa. Naona amesmile. Aliona gari, tumetaja ukweli.
Umetaja ukweli?
Tamaa, usiwe na tamaa msichana, bado uko mdogo.
Ya chakula na pesa.
Utakufa, usiwe na tamaa. Sasa unaona ungekufa na hiyo gari ungeiona wapi?
Na si Babji unamjua na Aleko unamjua.
Hao nawajua.
Wamekuja kukuomba msamaha? Hawajawahi.
Sijawahi waona, hawajawahi kuja.
Juu watu wanasema Babji ni kijana mzuri, waombane msamaha waende na yeye.
Hiyo kaburi unajua watu hawezi omba msamaha kwa niaba ya mtu, yeye mwenyewe atajileta. Sasa kuna vyenye naweza sema watu wamesema. Sasa inabidi mtu mwenyewe ajileta ajiongelelee. Sasa ya wenyewe nayo siwezi itikia sababu hajakuja.
Ya wenyewe tuachane tunayo. Juu kama wewe alikuja akaomba msamaha ukamsamehe.
Sasa kila mi nasema mtu akuje ajiongelelee na nisikie vile amekuja. Unajua kuna watu nini siku hizi unaona kama huyu umeona anaomba msamaha na kitu amefanya na vitu amefanya ni gani?
Ni kuua.
Huyo pia mnaweza ona. Unajua saa hii vijana wanapaka mdomo mafuta. Mimi ni mtu naelewa mwenye anapaka mdomo mafuta na mwenye anaongea nitamuona tu. Kwa hivyo Babji hata kama watu wakisema, hao ni wao wamesema, na mimi acha kuja tuonane tuongee.
Wao hawajaamua.
Kwa hivyo siku yenye watakuja tukiongea, nikimuona vile iko nitamsikia tu.
Tutaelewana. Ni sawa, mi nashukuru na eti umesikia venye umeambiwa na madhe hapa, usikie sawa. Wache tamaa ya chakula, tamaa ya pesa sawa. Namba yako ya simu si upeane, kuna watu maybe wanaweza taka kukununulia machungwa. Pia namba ya simu kama mtu anataka kununua machungwa, kumnunulia machungwa hivi ama unga. Sasa hivi wako na madhe, unaweza wa surprise na unga. Namba ya simu, acha niwasomee namba. Nipe simu niwasomee namba. Keti asikii vizuri. Keti ni mgonjwa. 0746 ndio najua. Nipe namba nimsomee. 07 079 ako na namba mbili. 96 0797 59 33. Acha nirudie 0797 59 3353. Kama unataka kuongea na Kate ama unataka kuongea na mama yake, ukipigia tu Kate 07 97 59 33 53. Kama ni kununua machungwa, kama unaweza nunua unga, ununulie madhe unga, juu madhe ameongea vizuri. Mtoto sasa ako nyumbani na mtoto wake yuko. So napenda sana. Mwenye ako nyuma ya kamera, Sentava Show. Wa YouTube make sure umeenda umesearch Sentava Show. Yeye ndiye amefanya setting zote, lighting, yeye ndiye ametengeneza hivyo. Sentava Show. You subscribe. Anafanya patanisho, anafanya connect show. Show inaitwa Connect. Kama uko single hapo, unahitaji ufanywe hook up. Sentava atakufanyia. Namba ya simu yangu ni 0704 315 459. Kawaida yetu ni kama kawaida. Madhe, tatafuta kama hao wakikubali tu ke nini hao wengine. Najua ni vizuri kuishi kwa kuombana msamaha, kusameana. Wakuje wakuombe msamaha vijana. Wao ndio wamesababisha yote imefanyika.
Ni kweli.
Huyo Aleko na Babji. Mimi napenda kusupport. Make sure umesubscribe kwa Kate wa Boxer, Kate wa Boxer na naitwa aje Sentava Show na huyu Aleko Boxer, anaitwa Aleko Boxer. Aleko Boxer, you subscribe. Na The Silver Family, kama unahitaji kuona show za family pranks, The Silver Family, enda uweze kusubscribe. Thank you. Kate, so umesikia madam akwambia. Acha tuongee saa. Simusalimie basi. Una nguvu, utapewa majungwa. Machungwa saa. Utapona. Madhe nashukuru.
Asante.
So umesema lazima aende ndani. Lazima umfunge.
Huyo ataenda ndani sababu kitendo amefanya ni siku yake 40 ilifanya imefika.
Ni mbaya. Ishafika.
Sasa kama siku 40 imefika, haina haja nipunguze, nimuongezee. Wacha aenda avune chenye alikuwa amepanda. Maana ashafanya matendo mingi sana. Hii sasa
Nini?
ni Mungu amefanya ijulikane kupitia huyu.
Sasa saa hii wacha aende afune huko, ataenda ndani.
Sawa, asante. So kama umewatch hii video kuna part 1, hii ni part 2 hiyo una watch sasa hii kuna part 1 hapo nyuma DJ akiwa kando hapa. Kama hii video unajua hujaona DJ akiwa kando, hii ni part 2. Part 1 kuna part 1 DJ alikuwa hapa hivi akatoka nje akaenda anatupigia magoti hapa anaomba msamaha na ni muuaji, lakini maybe mganga ndiye anamdanganya.
Hata kama ni mganga, wacha aende ndani abadilikie huko.
So huwezi msamehe.
Hapana, msamaha ni Mungu anasameanga binadamu. Hata sisi matendo yetu, mimi siwezi chukua jukumu ya Mungu, nikaanza ni hukumu ni ya Mungu. Mimi ni binadamu kama yeye. Amefanya yenye sioni mimi mwenyewe ni kinini.
Kweli.
Wacha aende ndani, Mungu mwenyewe ndiye anahukumu binadamu. Mimi sitaki kumsamea. Wacha Mungu mwenyewe afanye yake. Si anasema anataka kumfanyia Mungu. Aende huko ndani, amjue Mungu, ndio pia Mungu ajue matendo yake. Mimi hapana.
Sawa, asante. So Madhe, umesema huyu DJ James alale ndani.
Lazima alale ndani.
Anafanya kinyama kwa mtoto wako.
Chenye mtu anapanda ndiye anafuna. Wacha aende kufuna chenye alikuwa amepanda.
So anakufanyia vitendo mbaya, anataka kuua mtoto wako. Kisa maana anampena soda na mapenzi na Babji Aleko ndio wanasababisha.
Ni kweli.
Juu hiyo kitu ilianza kwa loyalty test mpaka sasa imefika kwa kupewa sumu. Pole mama.
Asante.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.